Kuwepo kwa Double Gang pale Kubwa Studios, hauoni kwamba kuna hatari kwa mziki wa Echo 254?
Yeah. Hapo sasa kwa sababu ukiangalia sasa mziki unaosonga ni mziki new generation hip hop.
Ni hip hop.
Huo ndio unaenda sana. So Eko pale, kulingana na venye watu wanasema ni kwamba Eko alimshutua Mtalibani kwa sababu ya kwamba alikuwa anataka engage pia na upande wa hip hop, sema ikashindikana. So sijui kama yeye atashirikiana na Double Gang ili kujaribu ku retain ile position yenye yuko nayo.
Za ndani shehe.
Kwa sababu gani? Msanii ili ku maintain status zako lazima ujaribu kufanya kazi na watu ambao wanakuja kwa kasi ili wasikupite, jaribu kukaa nao, la sivyo mimi naweza mwambia Eko tena ni fact.
Oh. Ehe.
Eko ukilala Double Gang wanakuondoa, siwezi kudanganya. Eko ukilala Double Gang wanakuondoa. Kwa sababu gani? Ukiangalia muziki unaenda sana huku nje street, nasikiza ngoma, ngoma zinaenda. Micha inaweza kuambia Eko, mimi naongea naye Eko moja kwa moja kama ndugu yangu. Micha inaweza kuambia jaribu kusonga na wave. Jaribu kusonga na wave. Wewe ni mkali na wewe ni msanii, ushaonyesha uwezo wako, lakini sasa tunataka uretain ile position ya kwamba wewe ni msanii uko top. Ile kuretain ile position, jaribu kumix, kufuse na hii new generation hip hop. Fuse nayo kabisa, hata kama ni kufanya kazi nao Double Gang wenye wako kubwa. Haishindiki yani kufanya kazi pale, kwa sababu Double Gang wako pale pale, Eko yuko pale pale. So wewe fanya kazi nao, acha watu waongee, wewe fanya kazi nao, retain position yako. Ndo mwisho wa siku isikuwe ati oh, utaanza oh, mimi nilikuwa pale lakini madogo wakakuja wakanipiku, oh sijui management. Wewe jaribu kuretain ile position yako na nishakupatia njia sahihi ya
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV. Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.